Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Kuna watu wengi sana ushinda wakiniuliza hii swali, wananiambia, "Oh, sikumaliza form 4, oh, mara sijui nilifika class 8." Mwingine anasema, "Oh, nilifika class 2." Wanasema naweza pata kazi nikikuja Amerika. Ile kitu naweza kuambia mtu wangu ni kazi ni mingi sana Amerika, si lazima usome. Actually ile trend iko ni wazungu wengi siku hizi hata hawasomi. Unacheki kaa umse hapa hivi, umse ni cook, eh? Kama una experience ama hauna experience, au wase watakuleta hapa wakuandike kazi, wakufundishe kutengeneza pizza. Unaweza anza kuosha vyombo kwa hii place ya pizza. Ukitaka kugraduate kuwe cook watakufundisha hivyo tu, na kama uko na experience, pengine ulikuwa na kamkahawa kako, unaweza waambia mtu wangu na uanzie hapo hivyo ikuwe career. Alafu pia saa ingine unaona especially ma restaurants kuna majob mingi sana, ma waiter manini, kazi ni mingi mazee, na ukitaka kulearn hizi companies mob zinakwanga very willing kukufundisha kazi, wanakufundisha kwanza from the beginning mazee. Na hata kawe uko na akili ya biashara, watu wengi sana hufungua kampuni zao za pizza. So unakuja hapa una learn kutengeneza pizza, alafu una create pizza yako mpya, mtu wangu, unapiga ma experiment hapa kwa kazi kujaribu kutengeneza pizza mpya, na hivyo tu ndio biashara unaanza, unafungua ka franchise before ujue umekuwa milionea mtu wangu. So kazi ni mingi sana, whether ulisoma ama hukusoma, majob ni mingi mazee. So ainini usiworry kama unakuja America by the way, si lazima uoshe diabs. Kazi ni mingi mazee. Unaenda kuna kazi za mikono hapa pia hapa by the way, kama hapa kwa restaurant kuna kazi za kudeliver pizzas, kuna kazi za Uber za kuendesha, yaani hizo zile jobs mingi pia ziko Kenya, ziko hapa pia. So na ile experience uko nayo mtaa, unaweza kuja hapa uilete na hii ianze kukupatia kazi. So si lazima tuanze fresh vile watu kuambiaga. Ile kitu unaweza ulikuwa unafanya mtaa, kama ulikuwa unaendeshaga Uber, unaweza kuja hapa uendeshe Uber. Kama ulikuwa na kamkahawa, unaweza kuja hapa uanze ukuwe cook wa mkahawa. Jobs ni kibao mtu wangu.